Wanaona, aona, wanaona, aona, surprise. Hawakujua una kibali cha Mungu. Wanaona, aona, wanaona, aona, surprise. Walizoea kukuona ukihangaika, tena mioyo yao ikaburudika. Walifurahi kusikia umeharibikiwa, ndo wakatangaza hautoinuka. Maana walijua ukisimama wewe ni namba nyingine, maana walijua ukisimama wewe ni mtu mwingine. Eti kwa nini na wewe upate huku wao wana vyeo sawa? Walikusaidia ila kwa shingo upande, kama ilikuwa msaada wasingekudhalilisha. Walizoea kila jambo jema hutoka kwao tu, walobobea wamewekwa kando, umepata nafasi. Hawakujua una kibali cha Mungu.
Karibu karibu wifi nyumbani, karibu karibu wifi nyumbani, we wifi, wifi karibu, wifi karibu,
Wengine hapa wana wivu ndio maana hawachezi. Cheza huko.
Wifi karibu nyumbani, wifi karibu nyumbani, tunakupenda wifi karibu nyumbani, wifi karibu nyumbani, tunafurahi wifi karibu nyumbani. Ndoa mpango kamili wa Mungu, ndoa mpango kamili wa Mungu, alianzisha pale Edeni, alianzisha pale Edeni, ye Mungu akaona si vema Adamu awe peke yake, hivyo akampa Hawa, akasema huyu ni mfupa katika mifupa yako, akasema huyu ni nyama katika nyama zako. Ubachela kwa Adamu ukawa ndio mwisho, ubachela kwa Adamu ukawa ndio mwisho. Bai ubachela bai yo, bai ubachela bai, bai ubachela bai, bai ubachela bai. Ubachela bai ubachela, ubachela bai ubachela bai, bai ubachela, bai ubachela bai. Karibu karibu wifi nyumbani, karibu karibu wifi kunyumba, karibu karibu wifi kukaja we wifi, wifi karibu, wifi karibu, wifi karibu, karibu karibu wifi kunyumba, karibu karibu wifi kukaja, karibu karibu wifi nyumbani we wifi, wifi karibu, wifi karibu.
Yuko Samuel mbele yetu pamoja na msindikizaji, lakini wanaweza wakakuchanganya kwa sababu wamevaa sare. Naomba Samuel punga mkono juu. Samuel punga mkono juu, punga mkono. Huyo ndiye Samuel bwana harusi wa leo. Huyo ndiye Samuel bwana harusi wa leo. Haya, naomba tutulie. Niombe hapo hapo katikati mniachie njia waingie. Sasa naomba bibi harusi aingie. Naomba bibi harusi aingie. Bwana Yesu apewe sifa. Tutulie. Ndiye mtoa Dorcas Hebel Mwarwanda aolewe na Samweli Yangson Mwasile. Kama yupo anaweza kasogea hapa mbele, hata kama ni kwa niaba ya wazazi, aje atuambie. Asante, Bwana kubariki. Tukimbie, naomba tutulie. Nakuomba Samuel uende pale aliposimama Dorcas, na ukifika pale ufunue shela uangalie. Naomba ufunue shela umwangalie kama ni mwenyewe. Ufunue shela umwangalie kama ni mwenyewe. Ni mwenyewe. Asante. Kwa sasa muongozane mje wote hapa mbele.
Naomba hapa nafasi jamani, hapa tuacheke nafasi.
Jamani, nimesema kwamba tuende kwa kushirikiana. Kama kuna mtu yeyote ana sababu maalum ya kuwazuia hawa watu wasioane, sababu iliyo kisheria, anaweza katuambia sasa kwamba Samuel hastahili kuoa Dorcas kwa sababu moja mbili, au Dorcas hastahili kuolewa na Samuel kwa sababu hii na hii. Naona hakuna, naomba tushangilie Mungu. Haya, acha sasa niwaulize wao wenyewe. Kwa kuwa hakuna mtu wa kuwazuia ninyi wawili msioane. Sasa nawaambia kuwa kama mtakavyomjibu Mungu mtakaposimama mbele yake siku ya hukumu, siku ambayo siri za mioyo zitafunuliwa. Naomba ninyi wenyewe mniambie wazi sasa. Je, mnafahamu sababu yoyote ya kuwazuia msioane au na sababu yoyote ya kuwazuia msioane? Ni kweli mlipendana mkakubaliana, na hizi katokea leo tu ukakuta sababu imejitokeza ile ambayo inakufanya usiwe tayari tena kufunga ndoa mahali hapa. Naona wao wanasema unatuchelewesha, hawana sababu. Mshangilie Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa naomba niende haraka, nimesema kwamba nitajitahidi nitumie muda vizuri ili tumalize haraka haraka zoezi hili la ndoa. Samuel, wewe Samuel unakubali mwanamke huyu awe mke wako kweli?
Ndio.
Utakaa naye katika ndoa takatifu kama Bwana alivyoagiza. Utampenda na kumfariji, utamheshimu na kumlinda katika ugonjwa na katika uzima. Tena utawaacha wanawake wengine wote, ukae naye peke yake siku zote za maisha yenu. Kama ndiyo, sema ndiyo nakubali.
Ndiyo, nakubali.
Dorcas ulikuwa makini wakati namsomea haya Samuel na anakubali. Acha nikuulize wewe sasa. Wewe Dorcas, unakubali mwanaume huyu awe mume wako kweli? Utakaa naye katika ndoa takatifu kama Bwana alivyoagiza? Utampenda na kumfariji? Utamheshimu na kumlinda katika ugonjwa na uzima? Tena utawaacha wanaume wengine wote waje matajiri wenye pesa, utawaacha wengine wote ukae naye peke yake siku zote za maisha yenu? Kama ndiyo, sema ndiyo nakubali.
Ndiyo, nakubali.
Niwaombe mwende mkae kwenye viti pale. Bwana Yesu apewe sifa. Muda wetu hatutoshi, lakini acha nisiwanyime haki yao wale waliotuletea bibi harusi kama wanakwaya. Basi kwaya iliyomleta bibi harusi ije hapa mara moja, iimbe wimbo mmoja. Wanapomaliza hao, basi waimbaji mjiandae mara moja mje muimbe wimbo mmoja.
Kwa kifupi, toka katika kitabu cha Mhubiri sura ya 4 na mstari wa 7, Biblia inasema, kisha nikarudi tena na kuona ubatili chini ya jua. Kuna mtu aliye peke yake, wala hana wa pili wake, naam hana mwana wala ndugu. Hata hivyo amali yake haina mwisho, wala macho yake hayashibi utajiri. Basi asema, ni kwa ajili ya nani anafanya kazi na kujinyima nafsi yake mema? Haya nayo ni ubatili, naam ni taabu kubwa. Mstari wa 9 anasema, afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka, mmoja wao atamuinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake angukapo, wala hana mwingine wa kumwinua. Tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto, lakini mmoja aliye peke yake tu hawezi kuona moto. Bwana Yesu apewe sifa. Acha niongee kwa kifupi maneno ya Mungu. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kushuhudia Samweli anapata mwenzake. Ameishi maisha yake yote akiwa peke yake, hata kama alikuwa nao ndugu, marafiki na wale ambao walikaa pamoja naye, lakini bado tunahesabu alikuwa peke yake, kwa kuwa yako mambo ambayo wasingeweza kumsaidia wale wengine. Lakini leo ameingia katika hatua nyingine ya kumpata rafiki yake wa karibu naye, yule ambaye hakuna siri ambayo atakuwa naye Samweli asijue yeye, labda ile iliyoko moyoni, kwa kuwa kwenye moyo kuna ficha mambo. Bwana Yesu apewe sifa. Samweli anatimiza makusudi ya Mungu leo, kwa kuwa kuoa na kuolewa ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuoa na kuolewa ni mpango wa Mungu. Huwa anasema mara zote kwamba kama yuko mtu ambaye anakuwa na sababu yoyote ya kusema kwamba mimi sitaoa na mimi sitaolewa kwa sababu pengine ya sababu fulani, wako ambao wanajaa Roho Mtakatifu, sijui tuiteje, kwamba wanakuwa na nguvu ya ajabu, wanasema mimi sitaoa, nitakuwa kama Paulo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mimi niseme leo kwa kusahihisha kwamba kama hutaoa na kama hutaolewa, kwa sehemu unamkosea Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Mungu ndiye aliyemuumba Adam, akamuweka katika bustani, alimpa miliki ya kila aina, lakini anasema, akasema si vema mtu huyu awe peke yake. Kwa sababu Mungu pamoja na kumpa Adam bustani nzuri, matunda ya kila aina na kila kitu kilichokuwemo kwenye bustani, lakini aliona sio vema Adamu awe peke yake. Aliona bado Adamu ni muhitaji, ana mapungufu. Na ndiyo maana kwenye andiko hili tulilosoma anasema yuko mtu ambaye yuko peke yake, hana mwenzake. Anaweza akajisumbua, akajinyima, akajilimbikizia mali, akapata vitu, lakini bado havimfai kwa sababu anasumbukia kazi hiyo isiyo na mtu wa kuimiliki au kuitumia. Bwana Yesu apewe sifa. Na anasema afadhali kukaa wawili kuliko kuwa peke yako, maana walio wawili kama mmoja au ataanguka, mwingine atamuinua. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Unaweza ukafika mahali ukaona kama asingekuwa na haja, kwa sababu yuko vizuri tu, maisha yake yuko vizuri. Ashukuriwe Mungu kwamba amepata ajira serikalini, ni mfanyakazi wa serikali, kwa maana ya kwamba kila mwezi anaenda kupata haki yake, mshahara wake. Lakini hata tungemuuliza Samuel hapa, Bado alikuwa na shida, pamoja na kipato alicho nacho kizuri na nafasi aliyokuwa aliyo nayo nzuri, lakini bado ziko shida ambazo zilikuwa zinamkabili mpaka amehangaika ampate Dorcas. Bwana Yesu apewe sifa. Atimize neno la Mungu kwamba sio vema mtu huyu awe peke yake. Mungu alikuwa anahangaika na Samuel pamoja na maisha anayoishi na mji anayoishi mzuri wa kibiashara, lakini bado aliona na mahitaji, anahitaji apate mtu wa kumsaidia. Mungu akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe Samuel umefanya jambo zuri. Ndio maana watu wameacha shughuli zao leo, wako hapa wanashuhudia, wanashangilia kwa sababu umefanya jambo jema. Dorcas, umefanya jambo jema. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini naomba niseme maneno haya mafupi tu kwa sababu sina muda wa kutosha mahali hapa. Maneno ya ndoa yanakuwa mengi, ukisema nianze asubuhi mpaka saa hizi naweza kuendelea kusema. Lakini acha nichukue mambo machache tu ya kusema nao, kwa sababu tuko mahali hapa kwa ajili ya kuwafunganisha, wanaenda kuanza maisha mapya. Sio kazi rahisi. Samuel wako aliowazoea na maisha ya nyumbani alikokulia alizoelea huko. Leo anaenda kuanza maisha mapya, kuishi na mtu ambaye sio wa ukoo wake na sio jamaa yake, sio ndugu yake wa damu. Ndio maana tunakaa na wake zetu, hata kama hakuwa ndugu yangu wa damu, lakini leo hii nakaa naye ni ndugu yangu wa damu. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba niseme tu maneno haya kwa kifupi kwamba Samuel, kumbuka kwamba sasa unakwenda kuanza maisha mapya, maisha ya ndoa, maisha ambayo unakwenda kuishi na mtu mwingine aliye na ufahamu tofauti na ufahamu wako. Panahitaji akili ya kimungu namna ya kuishi na huyo Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Panahitaji akili ya kimungu namna ya kuishi na huyo mtu. Kitabu cha Waefeso, nitangulie mistari ya mbele kwamba enyi waume wapendeni wake zenu, maana ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Hakuna mtu anayeweza kuuchukia mwili wake mahali popote, hutunza, huulisha, kwa kuwa ni mwili wake. Kwa hiyo huyo sasa ni sehemu ya mwili wako, anahitaji upendo. Huwa nimesema mara nyingi kwamba wanawake na wanaume tunatofautiana vile ambavyo tumeumbiwa huruka ya ndani. Mwanamke anahitaji kupendwa, umuonyeshe upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini katika ule upendo ambao unatakiwa umuonyeshe, sio ule wa kusema tu mdomoni kwamba nampenda mke wangu, pengine ukatembea naye hata ukaonyesha kwa watu kwamba huyu ndio mke wangu nampenda. Tunataka tuone upendo wako kwa matendo, maana upendo ni gharama. Bwana Yesu apewe sifa. Kupenda ni gharama. Tunataka tuone upendo wako kwa njia ya matendo. Matendo yako ndiyo yatudhihirishie kwamba wewe unampenda Dorcas, vile utakavyomtendea, sio kusema tu, vile utakavyomtendea. Leo hii Dorcas amekuja hapa anapendeza, lakini ziko siku ambazo atakuwa tofauti na hivi unavyomuona leo. Ziko siku ambazo ataishiwa, anahitaji aone vile ambavyo nahangaika kwa ajili yake, kwa sababu ni mwili wako. Na watu tuone vile ambavyo nahangaika kwa ajili ya Dorcas. Kufa na kupona hukubali Dorcas aumie au ahuzunike wakati upo. Bwana Yesu apewe. Tuone Dorcas siku zote anafurahi, anafurahia maisha ya ndoa, amempata mwanaume ambaye ni mwanaume katika wanaume wengine. Bwana Yesu apewe. Dorcas anahitaji kuona upendo wako. Ulizoea maisha ya kuishi peke yako, hatujui uko uliko kunaishi Arusha unaishi. Mwanaume tunarahisisha maisha. Kama niko peke yangu mimi maisha ni mepesi. Wakati mwingine hata bajeti ya wiki inaweza ikawa ndogo sana, kwa sababu anafanya vitu rafurafu tu, anamemaliza naondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini amekuja Dorcas, ndio mwenye nyumba, ndiye atakayefanya mambo yote. Kama ulizoea kipande cha sabuni au sabuni kumaliza wiki nzima iko bado naitumia, amekuja mwenye kujua matumizi. Bwana Yesu apewe sifa. Maana wewe hukujua matumizi.
Amekuja mwenye kujua matumizi. Mpe uhuru Dorcas, akwambie haja zake, akwambie mahitaji yake, akwambie kila anachokipenda kukifanya, na wewe uwe huru kumpa uhuru wa kufanya, maana ndiye mwenye matumizi. Bwana Yesu apewe. Mwanaume, hata usiposema sana kwamba nakupenda, lakini natamani tu nione vile ambavyo unaniheshimu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani moyo wangu wote unatamani nione tu vile ambavyo unaniheshimu, nipokee heshima kutoka kwako. Kwa hiyo wanaume, tabia yetu ni kutaka kupokea heshima kwa wanawake. Kama yuko mwanamke ambaye hapeleki heshima kwa mume wake, umeiweka ndoa yako kwenye hatua ya hatari. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hakuna mwanaume vyovyote vile alivyo anayependa kudharauliwa na mke wake. Kwa hiyo kama utaonekana tu unamdharau mume wako, umeiweka ndoa yako kwenye hali ya hatari. Dorcas, naomba mheshimu mume wako. Huyu ndiye umepewa na Mungu. Na pengine chukua hatua ya kumshukuru Mungu kwenye nafasi yako kwamba asante Mungu kwa kunipa Samuel. Maana Samuel wako wengi ambao walimtamani, wako wengi ambao walimtegemea kwamba angewaoa wao. Amepita hata hatua kutoka mahali alipokuwa anakaa, amelelewa hapo Mbande mpaka kule Sanya. Amepita vijiji vingi tu na amewapita wengi tu, amekuja kukuchagua wewe. Kwa hiyo hiyo bahati usiichezee, muheshimu Samuel kwa kuwa ndiye Mungu amekupa. Bwana Yesu apewe. Nimesema Samuel kwa miaka hii anakaa Arusha, jiji la kibiashara, jiji la maendeleo, jiji lenye watu wengi wazuri wa kila aina, lakini hata hivyo hakuwaona wala alikuona wewe. Hiyo bahati usiichezee. Wako ambao wanakuangalia vibaya hata hapo ulipokaa, wanakuonea wivu hata hapo ulipokaa kwamba ningekuwa mimi ndo nikae pale. Wanatamani wao ndo wangekaa karibu na Samuel hapo leo tunafurahia. Kwa hiyo kama wewe utaichezea hiyo bahati ni hatari. Mwambie Mungu akusaidie, akupe roho ya kutii ndani yako. Umuheshimu Samuel, Samuel ajisikie vizuri, aone kumbe alichelewa kumpata Dorcas. Bwana Yesu asifiwe. Asianze kujuta. Asianze kujuta kwa sababu ya kukupata wewe. Ajisikie vizuri, aone kama alipoteza muda angekupata mapema. Bwana Yesu apewe sifa. Akina mama watiini waume zenu. Hizo ni almasi. Ukipoteza umepoteza. Niliwaambia siku moja mahali nikawaambia akina mama mna nafasi ya kuwateka waume zenu tena kirahisi. Kwa sababu wanaume ni wajinga padogo tu.
Amina.
We kama unataka mume wako asihangaike, asitoke nje, asiende pengine popote, fanya mambo machache haya. Cha kwanza, kauli yako mdomoni iwe nzuri. Tengeneza kauli yako mdomoni. Usiseme vibaya kama vile unaropoka au kufikiria kile unachotaka kuongea kwa mume wako. Tengeneza kauli yako kwa mume wako. Mume wako atalizika. Cha pili, pika vizuri. Wako wanawake ambao ni wavivu mpaka kupika. Wewe uko hatari. Mume wako ajisikie vizuri kama ameoa. Alafu wama wale mumba wabukwaga, yani hata kuongea hajui, analipua lipua tu kuongea wakati anajua yuko kwenye mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko kwenye nafasi ya mapambano, mashindano, unalipua lipua, unapiga hata kuangalia. Baadaye unaanza kusingizia kusema kwamba mwenzangu amempa madawa. Hakuna cha dawa. Tengeneza mdomo wako, pika vizuri, ale kwa muda sahihi. Balipo bandana wewe utamanyani sana ya kutereka. Ukwinza kwako mulu makuya sako. Mumeo mpaka Wako nisikilize, lingine la kufanya kwa mume wako, uwe msafi. Wako ambao watakuisajia na kuisajia, yaani hajali. Unamsababisha baba wa watu wafanye makosa bure, aanze kuonyesha hata wake wa watu wengine kwamba mke wangu yule pale, kwa sababu akikuonyesha wewe hali uliyo nayo inampa mashaka. Uwe safi, vaa vizuri, oga vizuri, mume wako afurahie. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuwa mchafu mpaka mnaanza na kugombana na mume wako. Ah, unachafua blanketi. Maji hatununui. Kuoga, usafi hauna gharama yoyote kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Safisha hata vyombo unavyotumia. Alipo kwa kisefulila, yani muzi na mkasi nitakumanya. Ndili nani ndifanane ngo. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu wanawake mna mchezo fulani mbaya sana. Mnanunua vyombo mnaweka kwenye kabati, vyombo vya gharama vya udongo, lakini mume wako hajawahi kulia hata siku moja. Unasubiri wageni na sisi wachungaji tukija ndio ukachomoe vyombo kwenye kabati utupatie sisi. Kwa hiyo unatupenda sisi kuliko mume wako. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe kama unanipenda mimi mchungaji, unanijali na kuniheshimu mimi mchungaji kuliko mume wako, unafanya vibaya. Wa kwanza kumheshimu ni mume wako. Vyombo vikiharibika, acha viharibike, acha vipasuke, mtanunua vingine. Bwana Yesu apewe sifa. Sio mume wako ndiye anatumia vyombo vya plastiki, sisi wageni tukija tunaanza kuchomoa vyombo vya udongo. Mungu atusaidie. Dorcas, mheshimu huyu bwana. Umepata chombo, na wewe Samuel umepata chombo. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu geukia kidogo. Muangalie bwana. Vipi? Uko vizuri eti? Kaendelee kumtunza. Kaendelee kumheshimu na kumpenda. Bwana awabariki. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba waheshimiwa tusimame. Jionyeshe hiyo pete kidogo. Nimekuja na ndege. Chezea wewe. Inua juu watu waone baba. Chomoa, chomoa kabisa huko. Haya, asante. Okay. Naona ziko mbili. Kwa hiyo hatuna haja ya kumwambia Dorcas atuonyeshe, tumeziona. Sasa niombe hizo pete mpige. Kwanza. Ndiye aliyesema Dorcas nakupenda, nataka tuchumbiane, tuoane. Haya. Namba kabla hujaanza, mpe mkono wako. Mpe mkono wako. Angalie ile ambayo ni ile ya Dorcas. Weka tu hapo. Alafu utanifundisha maneno haya wakati naendelea kuzungumza. Sema mimi Samuel.
Mimi Samuel,
Naomba msogezee mic. Sema mimi Samuel.
Mimi Samuel
Nakupa pete hii wewe Dorcas, kuonyesha kuwa nimekupokea wewe uwe mke wangu.
nakupa pete hii wewe Dorcas, kuonyesha kuwa nimekupokea wewe uwe mke wangu.
Tangu siku ya leo.
Tangu siku ya leo.
Nitakutii katika mema na katika mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na uzima.
Nitakutii katika mema na katika mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na uzima.
Nitakupenda na kukulinda mpaka kifo kitakapotutenganisha,
Nitakupenda na kukulinda mpaka kifo kitakapotutenganisha,
kama amri ya Mungu ilivyo.
kama amri ya Mungu ilivyo.
Na katika haya yote nakupa kiapo changu.
Na katika haya yote nakupa kiapo changu.
Amen.
Amen.
Dorcas, inua mkono wako uliovalishwa pete juu ili watu waone. Haya, asante. Sasa ni zamu yako Dorcas kumvalisha pete Samuel. Naomba chomoa hiyo pete. Nipatie mkono wako. Kufuatisha maneno haya. Sema, mimi Dorcas. Nipe hii mic. Mimi hata nisiposikika na mimi Dorcas
Mimi Dorcas
nakupa pete hii wewe Samuel, kuonyesha kuwa nimekubali wewe uwe mume wangu.
nakupa pete hii, wewe Samuel, kuonyesha kuwa nimekubali wewe uwe mume wangu.
Tangu siku ya leo.
Tangu siku ya leo.
Nitakutii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na uzima.
Nitakutii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na uzima.
Nitakupenda na kukulinda mpaka kifo kitakapotutenganisha, kama amri ya Mungu ilivyo.
Nitakupenda na kukulinda mpaka kifo kitakapotutenganisha, kama amri ya Mungu ilivyo.
Na katika hayo yote nakupa kiapo changu.
Na katika haya yote nakupa kiapo changu.
Amen. Naomba Samuel, inua mkono wako wa kushoto juu, waonyeshe watu pete yako. Asante. Haya, funika macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Wana wako wako mbele zako na mbele ya mkutano kwa ajili ya kuunganishwa katika ndoa. Na kushukuru Mungu kwa sababu ya tendo hili ambalo wamelifanya la kuvalishana pete na kupeana viapo vyao mbele ya mkutano huu. Wasaidie Mungu wetu katika haya ambayo wameyatamka, kawape uaminifu wa kuyatenda na kuyafanya kama walivyotamka. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Baba, naomba na kushukuru. Amen. Asante. Naomba aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Kwa kuwa Samuel na Dorcas wamekubali kufunga ndoa takatifu, nao wamekwisha kutoa viapo vyao mbele ya Mungu na mbele za mkutano huu, wamepeana viapo vyao. Mimi nawaambia kuwa wao sasa ni mume na mke katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kama ni mume na mke, sasa hakuna maswali watakapotembea wote njiani, chochote watakachokifanya wakiwa pamoja hakuna cha kuuliza, kwa sababu wao sasa ni mume na mke. Lakini pia ninaomba nitoe onyo, wako mawifi na watu wengine wa karibu wasiingilie ndoa ya watu hawa bila idhini kwa fujo ya aina yoyote. Wanapotaka kushauri ndoa hii, washauri kwa heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Wifi, msiingie tena kwa Samuel kwa vurugu kwamba kwa kaka ni kwa Dorcas na Samuel. Bwana Yesu apewe sifa. Basi niwaombe watumishi wa Mungu, wachungaji, mje tuombe pamoja nao. Ambavyo Bwana ulikuwa ukimuwazia Samuel na Dorcas mema juu yao, hasa kwa ajili ya kuwaunganisha waishi maisha ya ndoa. Tazama siku ya leo Bwana, tuko mbele zako tukifanya tendo hili la kuwaunganisha na makutu, tutakuwa hatujatenda haki kama wazazi hawatatoa neno lolote la baraka kwa ajili ya watoto wao. Kwa hiyo naomba mzazi wa Dorcas anaweza akasema neno moja tu kwa ajili ya hawa watoto wake wanapokwenda kuoana sasa. Karibu baba, useme neno moja tu, bora kwamba Mungu awabariki na kuwatangulia maisha yao.
Dorcas, ndugu wangu, nakuomba kamtunze mmeo, kamheshimu, kazingatie atakayoyasema na uwe mwaminifu katika kumlinda na kumtunza.
Ulivyokulea, ukamheshimu kama ulivyokuwa unatuheshimu sisi. Saidia na unakwenda. Mungu awabariki. Asanteni sana.
Haya, naomba mzazi wa Samuel anaweza kusimama aseme neno moja mara moja.
Mtoto wangu Samuel, nakushukuru kwa tendo hili leo. Naomba tunze binti wa watu, ukamheshimu kama walivyokuwa unatuheshimu sisi wazazi wako. Tumemwona huyo binti wa watu, kwa kweli wamemtunza. Tunaomba na wewe ukamtunze. Mungu wa mbinguni awabariki. Wake zangu nawakaribisha sana kwenye ukoo wa Mwasile.
Bwana Yesu apewe sifa. Haya, mzazi wa Samuel, mimi nafikiri ungesema mkutano, jamani, karibuni kwetu, maana wote hao wamekuja kwa ajili yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Jamani wote karibuni.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe makutano. Natoa shukrani kwa tendo hili ambalo limetendeka mbele za mkutano mkubwa kama huu, kwa huyu kijana ambaye amekuja kuchukua binti yangu ambaye nilikuwa nimetegemea kwamba ndiye atakayelinda kanisa, atakayesafisha kanisa, leo amepokonywa. Naendelea kuumia na kama mchungaji alivyosema, mipango ya Mungu huwezi kuizuia. Kwa hiyo sasa hilo ni waombee baraka tu kwamba asante, Mungu akawalinde. Samuel, mtunze binti yangu huyo na kukaribisha tena.
Sanje mwasalipa sana kutuletera umukhamwana wetu. Ninashukuru watu wote mliojumuika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Samuel, naona umemwona ambaye wametuletea huyo kijana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ninaomba, maana wewe si askari, ninaomba usije ukafanya uaskari kwenye mwili wake au nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukafanya uafande kule. Amina. Maana ndoa ni tofauti na mambo hayo. Naomba ukamheshimu, ukamtii kile anachokiongea, maana mwanamke naye ana mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukakubali mawazo yake anayotoa. Dorcas, na wewe ukakubali mawazo ya Samuel, msije mkavutana kwenye ndoa yenu. Pale tatizo litakapotokea, tuoneni watumishi wenu, tutawasaidia pale ambapo hamtaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Niseme asifiwe. Wachungaji wote mliohudhuria mahali hapa, karibuni. Mfunganishaji, tunashukuru kwa kuitikia wito huu kwa kuja kufunganisha mahali hapa, na Mungu akubariki sana. Mchukua video, tunaomba na siku nyingine uje ukawachukue na wengine, tutakualika. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nisiwe na mengi ya kuongea.
Chombo cha sadaka, chombo cha sadaka, naomba hapa jamani. Jamani, tunaenda kutoa sadaka. Tunatoa sadaka, tunatoa sadaka. Hebu mshukuru Mungu kwa tarehe kama hii. Haleluya. Toa sadaka. Haleluya. Tunatoa sadaka wapendwa, tunatoa sadaka.
Utoaji. Kwa hiyo watu watatembea, maana mkutano mkubwa. Hebu endelea DJ. Sadaka mtolee Mungu. Tunatoa sadaka. Hebu gusa.
Asante. Kwa hiyo naomba.
Asante.
Njia mfalme kipindi hiki, na sasa Mungu tumefika mwishoni. Hivyo onekana mfalme ukitubariki, bariki aliendesha na mkutano huu mfalme unaelekea Bwana kwenye kazi nyingine tena. Basi uonekane ujidhihirishe kujitukuza, kwa kuwa wewe ni mwanzo tena ni mwisho. Kupitia jina la Yesu yote wewe unayeweza. Nakabidhi yote kwako Mwokozi. Amen.
Kwa hiyo tuombe tu MC utakayesimamia ibada pale, hatupendi vurugu au kufanya mizaa ya kipagani kabisa. Kwa hiyo sasa tutaelekea mpaka wapi? Kule kiwanjani. Hebu tumheshimu MC atakavyoita, itika vile vile, maana kuna utaratibu atakaokwenda nao.
Walizoea kukuona ukihangaika, tena mioyo yao ikaburudika. Walifurahi kusikia umeharibikiwa, ndo wakatangaza hautoinuka. Kwa maana walijua ukisimama wewe ni namba nyingine, maana walijua ukisimama wewe ni mtu mwingine. Eti kwa nini na wewe ubaki huku wao wana vyeo sawa? Walikusaidia ila kwa shingo upande. Kama ilikuwa msaada wasingekudhalilisha. Walizoea kila jambo jema hutoka kwao tu, walobobea wamewekwa kando, umepata nafasi. Hawakujua una kibali cha Mungu. Kama neema ipo, subiri usichoke, siku yako ipo, shukuru usiache. Wako wapi waliokudhalilisha na waseme, ziko wapi siku ulizojificha kwa fedhea? Kuna jambo gumu haliwezi, ninajua silaha zao ni panga butu, walijua nitakufa, bado nina.
Nawaleta ma MC na waandishi wote. Hebu ruhusu Roho Mtakatifu atembee juu ya viwanja hivi. Katika jina la Yesu. E Bwana, sema na kila mmoja. Kilichopo hapa ni changizo au mchango wa pekee kwa ajili ya watumishi wako kuanza maisha. Hebu tangulia huduma hii ya matoazi katika jina la Yesu. Baba, nikiomba na kushukuru, naomba utawale. Amen.
Unapita mbele ili uchukue ukumbusho. Jazia sasa, jazia, wanaendelea, jaza sasa. Asante DJ, asante, jipange huko. Wakwira wewe, jazia, mjaziaje kusalimia, jazia huku, jazia, jazia. Asante baba, asante, asante. Safisha uwanja, leta hela. Elfu niwereti mihela niwe fumwa kipi hela maana bila indaku
Ndi mfumu. Safisha uwanja. Leta kieri na lala. Hivyo huko babi. After fagurugwa. Leta haya. Sina hela ya mtu. Sina hela ya mtu. Awa na asili ndani ya uwanja. Jazia sasa. Jazo. Jazo sasa, jazo. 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 Asante DJ. Jazia. Jazo, wanaendelea kwa shilingi 500. Jazia sasa, wanaendelea kwa shilingi. Jazo, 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 jazo. Asante DJ. Asante. Abana Gwale ndani ya uwanja. Anasalimia kwa shilingi 500. Jazia sasa. Jazo, jazo, jazo. Asante DJ. DJ. Sijaona hela.
Kwa hiyo tunatangaza kesho kwamba kutakuwa na ukumbi Mpande. Inatakiwa familia zote zihudhurie pale, kuanzia huku Ugaya, familia ya Sanje, wote wanatakiwa wahudhurie kuanzia saa 10. 1,000. Tutakuwa na sondofu. Karibuni wote, karibuni Mpande.
Asante. Asante DJ. Asante, safisha uwanja. Safisha uwanja. Sina hela ya mtu. Jazia. Asante baba. Safisha. Safisha. Icheji yao yeze jekweke. Ajo. Utifumu yala pana apa ndikulemebo nambi 500 500 mwindi. Ndabaruhusi kwinjira ukena. Fumaji ngamukwigana mende gifura mtamanyi kwifumira. Sina hela ya mtu. Sina jazo. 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 Jazo, asante DJ. Asante, sijaona jazo. Hapo katikati hapa, ondokeni. Muda huu. Muda huu. Aisuti kalo. Ametoa hela. Ukiingia bila ruhusa nakukamata. Haya, sina hela mtu. Mama Jesco ndani ya uwanja kwa shilingi 500. Mama Jesco hapo ndipo pale zimwe. Jazia. Jazo, jazo, jazo. Jazo. Leta hela hapa. Asante DJ. DJ. Sijaona hela. Unachangamkia kuleta hela ya kujazia. Leta hela. Wanaendelea kwa shilingi 500, 200 haipo. Warushe DJ. Warushe. Jazia baba. Jazia. Jazia. Mambo ndio hayo. Wanaendelea kwa shilingi 500. Jazo sasa. Jazo. Asante baba. Safisha uwanja. Sina hela ya mtu. Kupiga picha 500 kama una zawadi. Anasalimia kwa shilingi 1000. Kajisuti. Ngulile yukule. Kama una zawadi, zawadi ugulemi zawadi likunyowe. We mtu wiwi zaka kani zawadi yao fumajepa. Haya, eye. Safisha uwanja. Andita abu. Udi na Musa ndani ya uwanja kwa shilingi 500. Jazia sasa. Jazo. Jazo. Wanaenda.
Ya uwanja. Chezea sasa. Chezo, chezo. Wanaendelea. Chezea, chezea, chezea. Asante. Asante DJ. Safisha uwanja. Sina hela ya mtu. Ala zitubombe zinji panapa manake tuifunzikira hapa. Haya. Haya, warushe DJ, warushe. Warushe. DJ. Safisha. Waingie. Abakwidunda. Sina hela ya mtu. Asante DJ. DJ. Sijaona DJ. Mzee, hujatoa hela. Ehe, unaendelea. 2000. Haya, warushe tena DJ. Asante sana. Wanaendelea. Chezea sasa. Chezo. Chezo. Wanaendelea kwa shilingi 500. Twende kazi. Chezea. Chezea. Asante DJ. Wewe salimwe. Chezo sasa. Chezo. Wanaendelea kwa shilingi 500. Chezo. Wanaendelea kwa shilingi 500.
Peter, Vumilia, Tamali, Shukuru, Faraja, Ndele. Kwa shilingi 500 naendelea.
Twende kazi DJ. Wote. Asante. Makamanda, safisha uwanja huko. Musalimie kwenu. Rusha mziki DJ. Cheza sasa. Chezea. Wanaendelea kwa shilingi 500. Chezea. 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 Chezea sasa. Chezea. Asante baba. Wanaendelea kwa shilingi. Chezea. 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 Asante DJ. DJ. Hamjajaza. Hamjajaza. Wanaendelea kwa shilingi 500, leta hela. Aha. Asante. Chezo. Chezo. Wanaendelea kwa shilingi 500. Chezo. Wanaendelea. Chezo. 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 Asante DJ. Asante. DJ, asante. Agwa, niseme nisiseme? Haya. Haya, chezo sasa.
Bwana, hebu uweze kuonekana juu ya wote waliojumuika mahali hapa. Kristo, wewe ni Mungu mwaminifu. Tazama, e Mfalme, Mungu wetu uketie palipoinuka, tazama hawa ndugu zetu tena tunaenda kuwapeleka nyumbani kwao. Mungu, tunahitaji ukawatangulie. Mungu mfalme mwenye nguvu, ninasimama kinyume na nguvu ya shetani ambayo inaweza kujiingiza au kujitokeza ndani ya Kristo, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini.